E bwana, kuna kitu ambacho amazing sana. Yaani watu wa kale wana mambo mengi, sijui tulilala wapi. Gumzo la mjini sasa hivi mafuta ya kondoo. Haya mafuta ya kondoo bwana, juzi nimefikiria kitu nimecheka. Nimecheka kweli kweli. Hapa huwa nachinja kila leo kondoo kila siku. Sasa nikagundua kitu, kumbe napigwa kila siku. Kila kondoo anayekuja hapa kisepe washamkata mkia mapema. E bwana, nilishangaa sana. Yaani kila kondoo hana mkia, wamekata juu kwa juu. Binadamu hatari, kakatwa juu kwa juu. Kumbe mkia wa kondoo bwana ni dhahabu. Miongoni mwa tiba za mafuta ya kondoo Sheikh, Miongoni mwa faida zake inatibu masikio, na ugonjwa wa sikio ukikushika usiku hatari. Unajua sikio pacha wake jino. Ukiumwa na jino unaweza ukawa mtu mzima ukalia. Yaani usimwombe Allah akakupa mitihani hiyo. Uumwe na jino kisawasawa, yani unahisi unakufa. Siku moja niliumwa na jino nikasema kama ingekuwa kuna gereza watu wanafungwa alafu anapewa adhabu ya maumivu ya jino, e bwana, kama amebanwa siri zote anatoa. Hiyo ni adhabu si ya mchezo. Mpaka nikasema hivi, mtu hawezi kufa kwa kuumwa na jino. Linauma, ila kama alijai kukuuma unasikia tu, lakini jino lisikie hivi hivi. Mimi nimefuga ng'ombe yule anakonda mpaka anatetemeka akiwa na shida ya jino. Ng'ombe yule unaona mchozi unadondoka kwa ng'ombe, maumivu makali. Na vitu hivi tuvitafutie dawa. Ukichukua ile karafuu ya Zanzibar ile ukachanganya na mdalasini na asali, shekhe, dawa ya jino. Ukichukua ile wanaita ukoka ukausaga ule ungake na chumvi, dawa ya jino bila kung'oa. Wengine washapitisha maamuzi, dawa ya jino kung'oa. Sasa kesho linauma jingine, kang'oe, utabakia kibogoyo, utabakia kibogoyo. Na hii topic ya meno tutakuja kuisema kinachosababisha mpaka tunafikia stage hiyo katika meno. Lakini pia sikio likiuma, hatari yake kubwa, mafuta ya kuku. Mafuta ya kuku pia ni dawa ya sikio, lakini mafuta ya kondoo bwana. Huyu kondoo ana siri bwana. Hawa wanyama ndani yake wana ibra kama alivyosema Maulana Jalla Jalala. Mnamjua fungo yule? Yule fungo, ule mkia wake unatengeneza manukato hatari sana, ghali kweli kweli, fungo yule. Na baadhi ya fisi. Hasa fungo ni kama kondoo, lakini kondoo ana mambo mengi. Si unajua yule tabiina maarufu, ukisoma katika Suwar min Hayati Tabiin, anaitwa Abu Yazid Bastami. Aliulizwa, ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna vitu vimeumbwa bila ya baba wala mama, vitu gani? Akasema Sayyidina Adam, naqat Salih wa qabshu Ismail. Alimtaja kondoo kwamba pia kondoo wana sifa, alitolewa peponi, hana baba wala mama. Ngamia alokuja kumthibitishia Nabii Saleh utume, wanasema katika historia mtume wa kwanza kuanza kudaiwa dalili aya, Nabii Saleh alikuja ngamia, na kiumbe wa kwanza ambaye hana baba wala mama Sayyidina Adam naye katokea peponi. Kwa hiyo huyu kondoo ana siri, angalia daraja zake, ameweka historia, amekuja kukomboa mtu. Kwanza kile kitendo kamkomboa Nabii Ismail, na asingemkomboa ingekuwa mwanzo mwisho mpaka leo kuchinjana, mnasemaje? Kwa hiyo kondoo kaja kutukomboa. Huyu kondoo miongoni mwa faida zake ni tiba yale mafuta. Nitakwambia mafuta yenyewe yanatokea wapi, na nitakwambia kitu kimoja, zinduka, pita mtaani, ukimwona kondoo ana sepe lake, ana ule mkia, mpige picha, piga naye picha, jirushe, maana bahati ya mtende.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakosea, alikuwa anajua kuna watu watakuja kukata visepe vya kondoo, maqutiyat minal bahima, kilichokatwa katika mnyama na yeye akiwa hai, fa huwa mayit. Maanake kuna watu wanaukata ule mkia kondoo afu wanakula kisusio. Unapigwa mafuta watu wanakula ile kitu. Mtume asema haramu, ili wabakie bakie kondoo. Na tukiletewa kondoo huku jamani, si vizuri. Kila anayemletea Sheikh Othman Michael kondoo amletee na lile sepe lake. Watu wanachachua mpaka kondoo. Tena zambi, anakatiwa juu juu mpaka sehemu za siri zinaonekana. Sio vizuri namna kama hii. Kondoo eti atakonda na atakanenepe. Hii kweli? Acheni mambo hayo. Mwisho mtafanya ghish. Ukuta hata mbuzi anatailiwa sasa hivi. Anatailiwa ili anenepe. Ghishi nyingi. Punda anavutishwa bange afanye kazi kwa bidii. Hatari kubwa sana. Hatari. Sasa sikio linatibika kwa mafuta ya kondoo, vidonda vya tumbo shekhe, ambavyo vimekosa dawa, lakini matangotango, ila fangasi ndo kwenyewe, ule mkia tu yale mafuta yake. Sasa sikiliza, Darweshi mmoja akatuletea taaluma, na hii taaluma bwana nimeikubali kweli kweli. Akasema chukua zile kwato, chukua na ule mkia, pika, zinatoa mafuta zile kwato za kondoo bwana, wala hajasema za mbuzi wala za ng'ombe kubwa. Halafu ule mkia unyofoe katikati, kuna ule mkia uchome. Ukishaungua utwange, utoe unga, changanya changanya mle, pata hicho kitu. Sheikh Yusuf, hebu niletee ile ndoo iko pale ndani, lete mwamba, kimbia kama askari, japo wewe si askari. Weka mtama kidogo. Umeona bana, hicho kitu hicho. Tena nitamwambia Sheikh Mungia, usitoe ushuhuda, usitoe ushuhuda. Ilikosekana kwato ya leo ndo utatolea ushuhuda. Ikuishika hii chupa yake yenyewe mimi natetemeka. Umeona hii kitu hii, mafuta ya kondoo bana. Hii taaluma hii ukimpatia mtu akulipe na hiyo pesa yake, nunua kanzu, lisha familia, si pesa ya ufisadi. Umemsaidia, umemsaidia. Yaani dawa ya ajabu hii, ina kazi nyingi. Mtu akikwambia hii ni dawa ya nini, ambia katibu unachokitaka. Umeona bwana? Yaani changamoto mafuta ya kondoo tuseme ni hiyo harufu, lakini sisi tumeizimua. Kameramani utaona kitu hicho. Shekhe, umeona huu mzigo huu? Huu mzigo unavyouona huu, usishangae. Zamani kabla hatujabobea kutengeneza hii, tunatengeneza karibia siku nzima, na kabla tulikuwa hatujui matafuto yake, basi mafuta kama hayo ukitengeneza 300,000 na ushee. Shekhe. Yaani hapo ukimwaga umemwaga dhahabu. Sasa hapo ni mfupa unga wake, alafu hapo ni kwato za kondoo, alafu pia ni mkia lesepe la kondoo. Sasa hiyo kitu hiyo bwana, umeelewa vizuri? Wanaume wenyewe sasa. Habari ya mjini, habari ya mjini. Shekhe, mtu akipaka kwenye kiungo chake cha uzazi, anaweza akaitwa muuaji. Alisema lisaa, lakini zaidi ya lisaa. Tena ukitumia hii usiwe na hasira. Usiwe na hasira kabisa. Habari yake kubwa, yani habari yake kubwa kweli kweli. Alikuja mtu wa dini na muamini, lakini wakati ananiambia ilikuwa iniingia akilini. Ilikuwa inaniambia akilini. Sijatesti, lakini niliifanyia testi yake, lakini sijatesti mimi. Si unajua sisi tushakuwa watu wazima, tushazeeka, si unajua tena.
Sasa hii bwana, hii mtu ili asikie raha apake mpaka zile sehemu zake zote za korodani, apake kote kule. Alafu uzuri wenyewe sio booster, ni tiba ya moja kwa moja. Sasa nilichoisifia, zamani kulikuwa kuna dawa tena, hata sasa hivi ishapigwa marufuku nchini, ilikatazwa, inaitwa putulu kutoka Kongo. Sasa hivi hakuna hiyo kitu. Ile ilikuwa hatari, sijui wanahitaje, wanaita vumbi. Sasa ile dawa ile bwana walikuwa wakipaka ile, lakini katika kupaka kwao ile ilikuwa ni kukawiza. Kwa hiyo yule mtu ambaye hana nguvu anaweza akando kazima kabisa. Kwa hiyo ilikuwa haisaidii. Yaani ndio habari ya mjini. Mbona watu wengi kimya kimya? Unajua mwanaume injini kizima hasemi. Ukimwambia bwana vipi? Fresh. Lakini kushiria mbali. Kwa sababu ile inatia ganzi afu inamaliza hamu yote. Sasa ina maana yule mwenye hamu zake anakuwa anachelewa. Yule ambaye hamna ndo kwa heri, indicator imezima, betri low. Lakini chini chini alomuuzia lazima mara, bwana mbona sielewi? Mbona ndo kabisa? Basi unajua wanaambiana usiwe na wasiwasi, tulia, zikifika siku mbili napungua nguvu hiyo. Bwana hatari huyo. Wewe usiwe na wasiwasi. Ah, bwana huu mtihani bwana. Mimi nakupeleka polisi. Ah, nenda, ukifika utasemaje? Mtihani kweli kweli. Sasa hii nikajua mambo yake ni yale yale. Nilishangaa eti ukipaka inaleta mambo mawili kwa wakati mmoja. Na sisi tunaamini dawa ya kunywa, kupaka kwanza inaleta ile hisia yenyewe automatically, alafu unakawia kwa kiasi kikubwa. Binafsi nimeipenda kuwapa watu sana hii, nimeipenda kuwapa watu na ninaitengeneza kwa wingi sana. Na hii bwana sikupi bure bure, kwa sababu kuvuna kwake shida sana, kuivuna ni shida sana. Ila ilichonifurahisha haina jinsia, yani hata mwanamke unampa tu. Sasa mimi ishu yangu vidonda vya kunywa kunywa, mimi bwana ishu yangu fanga paka paka paka. Wanaume nao bwana, wanaume utamwambia bwana nahitaji ile dawa ile dawa ile kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Sasa unamwambia ni nzuri lakini ina harufu kidogo, kuna nyingine ya unga bora zaidi. Ngoja basi kidogo liweka loudspeaker. Asikiliza wana, mimi sitaki ya unga, nipe hiyo hiyo, sina ile mambo mengine. Si ufunguke tu moja kwa moja bwana. Na mimi najua maksudi tu, ukimwambia nipe hiyo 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 hivi vidonda haina shida. Ndio ujue hii ni habari ya mjini. Na ukiwa muongo katika kuuza dawa, lakini dawa hizo za mambo hayo lazima uwapate watu. Kwa sababu gani ujue? Na sio vizuri kuteka advantage katika shida za watu. So wanasema sasa hivi tatizo la nguvu duniani limefikia 70%. Na hili si tatizo la Tanzania peke yake, kote duniani. Wanasema imefikia stage katika wanaume 10, wanaume 7 wote wagonjwa. Inna lillahi. Wengine wanasingizia sasa sina kibarua, sina kazi. Na wakati ukiwa huna hela ndo unakuwa na hatari kweli kweli. Ukiwa huna kitu habari yake kubwa. Kwa hiyo anayohitaji aje achukue, asiache kabisa, atakuwa amejidhulumu. Huu ni ugunduzi wa hapa kwetu Tanzania, mashallah. Ni mafuta mazuri, ni mnyama mzuri, lakini pia upande wa pili kondoo ni mzito mara mbili ya mbuzi. Angalia Habil na Kabil walivyogombania mchumba. Saina Habil alayhi salam alipeleka kondoo alionona. Kwa hiyo sadaka ya kondoo ni nzuri. Kifanya dua zako pia ukamchinja kondoo. Kwa hiyo habari ndio hii ya kondoo. Baada ya kuyasema hayo, inshallah taala nimwachie Sheikh Shafii azungumze chochote, alafu baada ya hapo nami nitarudi inshallah taala niangalie huku jikoni kumeendaje endaje. Na bahati nzuri na leo imepikwa nyama ya kondoo. Siku moja mzee Kibano akanambia nyama ya kondoo ni nyama safi sana. Alikuwa akiniambiaga hivyo, lakini nilivyofuatilia Bwana, kondoo mtamu kweli kuliko mbuzi. Yaani nyama yake safi tamu kweli kweli kuliko mbuzi, kuliko ng'ombe. Ya nyama yake tamu kweli kweli. Ya nyama ya kondoo nyama safi. Na bila shaka pia kumla kondoo yaliyomo yamo ndani yake. Kuna kitu mimi mwenyewe binafsi nilikidharau, na kwa mara ya kwanza wacha tu nifunguke Sheikh Shafii. Mke wangu ndo maana ameweka picha ya mtu, ingekuwa mimi nisingeweka. Ana taaluma ya tiba. Sasa akadai kwamba ana mafuta mazuri ya nywele ndefu, kwa sababu pande zao au pande ya kabila hizo wengi baadhi yao nywele zinakatika katika, Wahindi, Waarabu, nywele zinapotea. Sasa akaniambia tengeneze mafuta haya ya nywele zitasaidia. Sasa walillahi alhamdu, nikambania, nikani sijaliweka maanani hili wazo lake. Sasa mwisho nikamwambia haya, tengeneza tutaona. Basi baada ya kutengeneza nikayapa mimi jina Khashinu Ras. Shekhe, haya mafuta wallahi leo ni siku ya Ijumaa na yathibitisha tu, si kuyathibitisha kwamba mazuri, ila nathibitisha kauli niliyoambiwa na wanawake zaidi ya mmoja. Wamekuja mabinti kadhaa wa Kiarabu wakiuliza haya mafuta haya, kwamba kuna mtoto amekuwa hana nywele zikamea. Kuna mabinti nywele zao zilikuwa zinakatika, hawajui ni hasadi au kitu gani, zikakua. Basi nikaona kila wakija yale mafuta ya nywele, yale mafuta ya nywele, yale mafuta ya nywele, yale mafuta ya nywele, kumbe bwana mazuri kweli. Basi nikataka kumficha yule mke wangu, nikamwambia tu hebu nitengenezee ile bidhaa. Akanambia kama amefanya kweli si useme, mimi najua. Shida iliyopokuwepo kupeana taaluma bado. Hii taaluma hii sina. Lakini mashallah imefanya vizuri. Imefanya vizuri. Na mimi ni kawaida yangu huwa sipendi kuitangaza product mpaka niione. Sasa niliichukua mwanzo nikawa siziuzi, lakini nikawa na watu tu ikramu. Sasa wakaleta mrejesho mzuri. Sasa leo nikasimama kwa kifua mbele kwamba binafsi nimetangaza dawa nyingi nyingi, na hata wengine wanasema huyu shehe kila siku ana dawa mpya. Kweli kweli nina dawa mpya kweli, lakini zinafanya vizuri. Zinafanya vizuri. Sasa kwa hiyo hii naisema kwa sababu humu ikinunuliwa hii sijui na mimi napewa au sipewi, lakini hii nasema, nasimama niaba tan. Tatizo la nywele kwa wanawake limezidi, hatujui ni wadudu wanakula zile nywele au ni wanga wanazifyeka, lakini ukweli bwana, mwanamke akiwa na vinywele kama vimkia vya mbuzi yapendezi, au mwanamke akawa na uwalaza, kiama hicho. Si tulikuwa tuna fundi wetu ana kipala hapa. Sasa unajua mambo ya gereji gereji yana mtihani. Wamemtunga jina anamuita uwanja wa ndege, kwamba ile ndege ikija ikitua zoom, lazima ing'oe nywele pale. Sasa bwana, haya mafuta shekhe, kwanza si yangu, ila mwenye mtoto hata hapa mwenye ili tatizo achukue haya mafuta, yatamsaidia sana kwa kweli, na tatizo la nywele litaondoka. Usiniulize kuhusiana na uwalaza wa kina baba, pengine nayo itaota. So si zile zile nywele, japokuwa anasema uwalaza ni ishara ya kuwa na pesa.
Sijui ni kweli au tunapigwa nini? Tunapigwa kamba. Maana mimi naonaga watu wanaualaza afu kachoka hatari. Hizi kofia zetu nzuri. Unaona kofia ya chuma cha mkuranga ya aina yake na ya kwangu, basi tunapendeza tukivaa kofia. Siku moja kuna bwana mmoja very handsome. Siku moja tukamkuta amevua kofia. Mtu mmoja vaa haraka sana. Kumbe watu wabaya namna hii. Umeona? Kwa hiyo unamkuta mwingine wanaita kibichwa ndimu, japo sio vizuri. Sasa awe mfupi mfupi kama mimi, afu kichwa kama ngumi. Ako matata huyo. Matata. Lakini mashallah ukipiga kofia kama wewe, mashallah barabara. Lakini sio hivyo bwana, kuna wengine kofia haziwapendezi. Yaani kila kofia lazima avae iende nyuma hivi hivi. Yani kichwa chake hapa kimetuna. Yaani lazima ivaliwe hivi. Make hapa ukikivaa hivi anaonekana ile uvaji wa ule wenyewe ta kiburi kiburi, sinus, alama. Anasema na alama zao. Maana ukivaa hivi pia utakukuta hapo nyuma ba. Kipita hivi utakutana hapo mbele hapo. Kifanya hivi kwa mbele afu nakunja hivi. Watu washamaliza mambo yao. Wengine wanasema ukivaa hivi hamna hela. Sijui kweli. Sio shehe wangu kapiga kitu namna hii. Habari kubwa. Safi kabisa. Sasa haya mafuta haya na kuna mengine ya ndevu. Naona ndevu wa baba hawajachukua. Yalitengenezwa na ya ndevu. Sawa eh? Wa baba hawajachukua, sijui hatujipendi ya ndevu. Au hatufugi ndevu? Nafuga. Mashaallah. Kabisa. Sasa pengine tungechukua labda yangekuwa mazuri, lakini mabwana haya nimeyapromoti, yachukueni. Kwanza mmuungishe shemeji yenu, lakini mbali ya kumuungisha bwana, faida itarudi kwenu bwana. Mafuta mazuri, lakini na mimi mniombee dua anipe hii formula hii. Mniombee dua. Si unajua elimu siri. Elimu siri. Hii habari yake kubwa. Tutaongea kwa herufi kubwa atanipa, lakini mabwana humu ndani bwana, mwenye Insta anaona humu ndani sijui mmewekwa vitu gani Sheikh. Wasiri wanawake kwenye timing yao. Oh, wasiri. Na nikwambieni, mkeo akiwa mtundu wa jambo usimkataze, usimdumaze. Fikra ulioiongea Sheikh Shafi kwa sababu msomi, nimeipitisha. Nimeipitisha uliongea kule kwa gari kuhusiana na shemeji. Yale mambo muendeleze. Tena najibia hapa hapa, muendeleze kweli kweli. Kwa sababu miongoni mwa protocol wanasema, miongoni mwa wanawake ambao inatakiwa uoe, muoe mwanamke ambaye anajua kazi za mikono yake. Mwanamke lazima awe mtundu, awe anajua kupika chapati laini. Shekuwa kama askari bwana, japo si askari we. Umeona? Atengeneze chapati laini, unajua hii ya mtoto wa kike. Lakini take two, ajue kufuma mashuka, ajue kutengeneza marembo. Wanasema akiwa mwanamke ajui kazi za mikono yake, sawa eh? Basi hata kazi za mwili wake zitamshinda. Tumeelewana vizuri? Mwanamke awe mbunifu. Tumefahamiana vizuri? Ili muhimu sana. Na wanawake, ladies first. Tumeelewana vizuri? Kinachotakiwa wanawake, hata mahesabu ya fani na elimu wapigiwe mahesabu zaidi. Wanawake ni washauri wazuri, wapelekwe mbele wanawake. Na wakiwezeshwa wanawake, mabwana wanaweza.
Na wanaweza wakatusaidia sana sisi katika mambo mengi. Na kwa kweli kuna wanawake wanajua mambo na wanaweza wakakushauri ukatengeneza pesa, ila hatuwatumii. Si tunawatumia sekta moja tu. Kama bundi ndani, hata mwanga hataki kuona. Akifika ndani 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 ndani, hata wewe kukaa ndani tu unaweza ukafa Sheikh. Yes. Namna kama hiyo. Wanawake wana hati mzuri atumie kuandika vitabu. Sio lazima umpeleke ofisi kwa mtu, lakini kama ofisi unaimudu peleke. Kuna wanawake shurafaa bwana. Ufikiri Saida Khadija alikuwa hivi hivi? Tajiri mwenye mali zake. Kamwajiri mpaka Mtume sallallahu, na Mtume kakaa pale kimya. Wewe unaona? Hakuwa golikipa tu, alikuwa na mbinu, na alikuwa ukimsoma historia yake dhatu sharfin, mtukufu, na hakuhusika na mambo ya hovyo. Ndio maana tunaipigania sana heshima yake, kwamba yeye mwenyewe kwa ile pesa alijiheshimisha. Wenyewe wanasema alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Wanawake wengine kwa luqmatul aishi anaziniwa kwa sababu ya ukata, ufukara. Tonge limekuwa gumu, tonge limekuwa gumu. Tumeelewana eh? Mimi mmoja kati ya wake alinishauri kitu, baadaye nilikiona kina faida sana. Wallahi. Aliniambia twende ukafanye ruqya Mombasa. Ni kitu kilikuwa kiingia akilini. Wewe nikwambie wanawake, twende ukafanye tiba Mombasa. Akasema hapa Bongo wenyewe wanakuja huku na huku, nifuate nini? Ah, nilivyoenda Mombasa nilitamani niishi kule kule kabisa. Kwanza alipofika pale nilikuta ile inaitwa Arabiyuna yenyewe. Haikuwa Arabia ile ya kuapia. Si unajua kuna ile Waarabu wa kuapia, unajua? Wallahi wa billahi na mimi Mwarabu wallahi. Si unaona? Achana na Mombasa we. Ah. Nilipofika nikamwambia ushauri wako mzuri. Ushauri wako mzuri, aliyomo yamo. Basi bwana, Mombasa nilipata raha. Wenyewe sema Mombasa raha. Raha kweli Mombasa sheikh. Mombasa raha. Lakini pia baadaye kuna kitu sikukifikiria, weka branch hapa Mombasa. Bwana, nikaweka sehemu inaitwa Mwangia Samaki. Safi. Sasa kwa ushauri wake baadaye nikafungua branch mpaka UK. UK. Kwa hiyo watu wa Manchester wapi wakawa wanachukua product kwa urahisi pale. Umeona fikra za wanawake Sheikh, muhimu. La mwisho, mi kwetu kijijini Tanga sina hata nyumba kule. Sinshaona tena, tushajipata Dar es Salaam, kijijini ufuate nini? Basi mwanamke akanambia hapa jenga ndo heshima. Hapa jenga. Sasa nitajenga jenga tena kitu cha maana. Kupenda kwenu mina alamati limani, kupenda mji wenu. Nikajenga kitu cha maana kwelikweli. Nikaja kusikia kuna kiongozi mmoja wa kiserikali kafa kwao Moshi, tajiri kweli kweli, anapelekwa kwao hana pa kufikia, hamna nyumba, aibu ya hali ya juu. Sijui alikuwa kishirika au wa kiserikali, kitu kama hivyo. Sasa wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo wanawake tuwasogeze, tusiwafubaze. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake, kuanzia hii mada nilosema mimi, kila mwanamke nitamtafutia kipaji. Sio kila mwanamke wa kupika na kupakua tu. Kuna mabinti wazazi wao wamepambana, wameyasomesha hasuba, anajua kompyuta, program zote hatari. Kuna wanawake wamesomea IT. Mwendeleze, usimfubaze, mtumie mwanamke na maendeleo. Wanawake ni washauri wazuri sana. Ukisikia rijalu qawwamuna ala nisa, si wa kuwakomandi, ni kuwasimamia tu kwamba bwana, hizi kazi zinaenda, lakini hapa usiende, hapa nenda. Lakini wanawake ni madereva. Kuna wanawake wanaendesha mpaka semi trailer, Wanawake wanaendesha ndege. Irani ile nchi ya Irani ile nchi ya Irani, ukiacha mambo ya itikadi, kiukweli wanaishi Kiislamu. Sasa kama wanaishi Kiislamu, tumeona kwenye vile vyumba vyao vya mitambo vya mabomu wanawake. Sasa niambie kama wale.